Mambo vipi, uko salama? Yapa ni update za CMG. Inchaja wako Rashid Mbegani, Mr Presenter, ndio ambaye nakusogezea taarifa zetu zote. E bwana, kundi la P Square bado lina hali ya kutokuelewana. Inasemekana kwamba washikaji hawa mojawapo kamwibia wimbo mwenzie na tayari ameweza kuachia. Ni wimbo gani huo? Taarifa kamili utaipata hapa. Lakini pia mrembo Rihanna ameamua kuja na bidhaa yake nyingine mpya, ameintroduce leo. Nazungumzia bidhaa ya cream kwa ajili ya watoto wa kike. Haya ni mafuta ambayo unapaka kwenye mwili wako. Kama ni mrembo na umekuwa ukimsapoti Rihanna, basi naomba nikupe taarifa njema tu kwamba kachia bidhaa yake mpya. Lakini mahakama kuu ya Equatorial Guinea imemuona BALTASAR ENGONGA hana hatia kufuatia kadhia ya video za ngono alizorekodi alipokuwa akifanya vitendo vya ngono na wanawake zaidi ya 460. Stori zote tunazo hapa leo, karibu sana. Naam, taarifa ya kwanza kubwa ambayo nayo leo inahusu mahakama kuu ya Equatorial Guinea imemuona BALTASAR ENGONGA hana hatia kufuatia kadhia ya video za ngono alizorekodi alipokuwa akifanya vitendo vya ngono na wanawake zaidi ya 460. Mahakama imeridhika kuwa hakina mama hao walikuwa ni watu wazima wenye maamuzi yao binafsi, hawakuambukizwa yoyote kati yao gonjwa la zinaa. Kwa upande mwingine, wanaume wengi ambao walikuwa waume wa hao wanawake wamemshukuru kwa kuwasaidia kujua tabia halisi za wake zao na wengi wameamua kuachana nao. Kifupi ni kwamba BALTASAR ENGONGA mwamba ameshinda kesi.
Why should they do this? Because you are not a criminal. Huh? Like, give humiliation, I don't worry.
Taarifa nyingine ambayo nayo leo inamhusu mrembo Rihanna, tayari ameweza kuachia bidhaa yake mpya ambayo hii ni cream kwa ajili ya watoto wa kike aka warembo kupitia kampuni yake ya Savage and Fenty ambayo imekuwa ikitoa bidhaa mbalimbali kama za lipstick, sometimes kuvaa nguo za ndani na nguo nyingine nyingi, lakini bidhaa zote hizi ni kwa ajili ya watoto wa kike tu. Sasa Rihanna ameweza kuposti clip mbalimbali akiwa anapakwa hiyo lotion hasa sehemu zake za maungo huku akiwa amevaa nguo za ndani, bikini na nguo zingine. Hebu tazama hizi picha utaona jinsi ambavyo Rihanna hivi sasa anazidi kutengeneza mkwanja zaidi kupitia bidhaa zake ambazo amekuwa akiziposti kupitia maarufu ambao anao. Hii inatuambia kwamba mbali na muziki ambao amekuwa akifanya Rihanna, anazidi kutengeneza umaarufu wake zaidi kupitia bidhaa yake ambayo amekuwa akizitoa kwa mashabiki zake. Savage and Fenty by Rihanna ndio kitu ambacho kinamuingizia mkwanja mrefu zaidi sasa hivi Rihanna mrembo kutoka mitaa ya Marekani. Taarifa nyingine ambayo nayo inamhusu Rude Boy. Rude Boy huyu ni kaka yake au ndugu yake na Mr P aka Peter, ambaye hao wote wanaunda kundi la P Square kutoka mitaa ya Nigeria. Rude Boy anamshutumu kaka yake Mr P kwa kumwibia wimbo wake na kurudia baadhi ya mashairi na melody. Ngoma yake inaitwa Winning. Rude Boy amesema kwamba Mr P ameiba wimbo wake wa Winning ambao alikuwa ameuandika na kurekodi kwa ajili ya albamu yake ambayo itafuata itatoka itakuwa ni mwaka unaofuata. Rude Boy amesema Mr P amezirudia sauti zake bila ruhusa ya kwake yeye mwenyewe. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, Rude Boy ameweza kuposti wimbo huo wa Winning, lakini pia akaandika kabisa kwamba wimbo umeandikwa na kwake mwenyewe, lakini pia hata producer aliyefanya ngoma hii ya Winning ndio producer ambaye alifanya wimbo huo huo wa kwake Mr P. Akasema kwamba how comes now I am supposed to release another vision, au inakuwaje Mr Producer, your case no for another day, just a simple thing, bring six songs, let me bring six songs.
Submitted by my sixth song to the so-called management. Why resizing my own song word for words, song that was supposed to be in my album next year June? Una maoni gani kuhusiana na hawa wakali ambao wamekuwa kundi lao limekuwa na changamoto nyingi sana, wamekuwa wakitupiana maneno na kupelekana pia mahakamani, lakini pia hata habari za mkwanja fedha wamekuwa ikisemekana kwamba wakiweza kudhulumiana. Sasa taarifa zinasema kwamba Rude Boy anamshtaki kaka yake kwa kumuibia wimbo wake wa Winning. Mimi ni Rashid Mbegani, Mr. Presenter, hapa ni updates za CMG. Asante sana kwa kutufuatilia, tuko hapa leo. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Chako Media Group. Hizi hapa ni updates za CMG.